Hawa ma CEO wa makampuni ambao wanatoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa, hata kama kuna makosa tuangalie namna gani ya kuwahendo. Tusiwahendo katika utaratibu wa kuwaharasi. Yaani mwekezaji amekuja hapa anawekeza, ana CEO wake wa nje, halafu amefanya makosa madogo ambayo mnaweza mkakaa mezani mkayajadili. Angalia mnakavyoenda, mnaenda kumkamata, mnamfanyia fujo, matangazo kama mtu ameua, kama kuna jambo kubwa limefanyika, yani unabaki unashangaa, alafu baadaye mmezungumza, mmekaa mezani, baada ya siku mbili ameisha. Sasa hiyo harassment kubwa iliyokuwa imetokea ilikuwa ya nini? Mnamweka ndani masaa mawili, siku tatu, siku nne. Ma CEO hawa wanapata tabu, wanasema Tanzania tunahangaishwa. Kwa hiyo the way ambavyo mnavyowatreat hawa ma CEO wa makampuni makubwa katika nchi yetu hauna tija katika kuvutia wawekezaji waje wawekeze nchini. Kwa hiyo lazima mbadilishe treatment yenu kwa wawekezaji.